Pengine yale ambayo uliyozungumza kwamba anapaswa kuyazingatia kabla hajaingia kwenye ndoa, hakuyazingatia, akaingia kwenye ndoa, ndoa inampiga na vitu vizito, acha kabisa, yani mambo yamekorogeka, yamevurugika mno. Huyu sasa anatakiwa afanye nini ili kuweka mambo sawa na maisha mengine yaendelee?
Kwanza kama kuna mambo ambayo ni gharama kuyasahihisha ni maisha ya ndoa.
Hebu rudia hiyo sentence.
Kama kuna jambo ambalo lina gharama kulisahihisha ukikosea ni jambo la maamuzi ya kuoa au kuolewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini yani?
Kwa sababu yani huwa tunasema hata kwa mfano kijana anapoendelea kwenye safari ya kuchumbia, anataka apate mtu wa kuishi naye, anahitaji utulivu sana.
Naam.
Anahitaji utulivu kama nilivyosema, lazima ajue makusudi ya Mungu, lakini anahitaji utulivu sana. Manake ukikosea wakati fulani kuna kuwaga hakuna marekebisho, na hasa wale wenzangu ambao tunaamini kwamba kwa mfano ndoa yako ikishafika madhabahuni,
Mm.
ukasema niwe nawe tangu leo katika mema na mabaya, afu ni kama vile mmejifunga kitanzi.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo na Biblia inakataa kwa habari ya kuachana. Ukishasimama madhabahuni manake hakuna kuachana, hata kama changamoto zitatokea hapo katikati.
Mtavumiliana.
Inatakiwa uvumilie. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima utulivu, utulivu, utulivu na akili nzuri katika kuchagua yule ambaye utaishi naye maisha yote. Unajua kuna wakati ambao vijana unamuona kabisa hata anapotaka kuoa ni kama vile hajafikiri sana kwa makini. Wakati mwingine mimi wanapenda kuwauliza vijana, hivi wewe mwanangu wa kiume, kwa hiyo unataka kuoa yule binti, yani hivi unaona kabisa unaweza kuishi naye mpaka kufa? Yani unahisi unaweza kuishi naye? Yani naweza nikamuuliza yule swali tu, akasema mama, ni swali gumu sana hili.
Yeah.
Nikasema a, nakuuliza tu, si umeamua kumchagua yule binti na umesema umedhamiria moyoni mwako unataka kumuoa. Nimekuuliza, unaona kabisa unaweza kuishi naye mpaka kifo?
Moja kati ya sentensi ambayo nimeizingatia kutoka kwa mama hapa. Mama yetu anatuambia hakuna kazi ngumu kama kurekebisha makosa yaliyopo kwenye ndoa.
Yeah, ni kweli. Na unajua ndoa yani ndoa haina ushauri mwingi. Kama ndo nadhani mama atakuwa anamaanisha hivyo. Yaani ambacho kipo ndani ya ndoa ukianza kukishauri tena, yani inakuwa ni kama ndo unaharibu.
Yeah.
Na asilimia kubwa kuna muda watoto ambao tayari tupo ndani ya ndoa, wazazi wetu wakianza kutushauri, tunakuwa tunawachukia mpaka wao.
Yeah.
Au tunaanza yani ule mwenzako anahisi kwamba mama yake huyu ndo anavunja ndoa yangu.
Ndio.
Hiyo migogoro inatokea sana na unakuta labda mtoto labda hivi mimi mke wangu hampendi mama yangu kutokana na anavyonishauri, au hampendi mtu fulani kwa sababu vile
Ndio. Ndio.
Yeah.
anavyotushauri. Na kama hivyo anavyosema mama, nadhani hivyo ndio itakuwa maana yake kubwa ambayo umeisema kwamba ndio maana ni ngumu sana, huwezi ukashauri kitu ndani ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Na siku zote bwana, hakuna mtu ambaye anakubali makosa.
Ndio.
Mimi nakukumbusha kijana mwenzangu kwamba mama yetu amezungumza hapa vizuri, hakuna kazi ngumu na pengine haiwezekani muda mwingine
Mm. Mm.
Ndio.
Yeah.
kurekebisha kosa ambalo lipo ambalo limeshatokea.
Ndani ya ndoa.
Kwa hiyo ili usifike huko inabidi ujiandae kweli kweli. Na mama ulikuwa unaendelea kuzungumza, nikukatisha kidogo.
Lakini nashukuru pia mwanangu hapa ameniambia kitu, anasema wakati fulani hata sisi wazazi sasa ikishakuwa imefungwa watu wanaishi pamoja.
Ndio.
Yaani hata kama unataka uingie kushauri na hivi na vile, ni gharama kweli.
Mm. Mm.
Yaani ni gharama kweli. Wakati mwingine mpaka unasema basi bwana.
Mm.
Basi sasa naona waendelee hivyo hivyo. Na wao afu wanakubali kwamba basi bwana, na we mama hata usiingilie, hata usiingilie. Kwani ndoa yenu nani anaingilia jamani? Na sisi tutakomaa bwana, tutakomaa.
Mm.
Tutakomaa na sisi. Madamu tuliamua kuishi pamoja tutafanya nini?
Tutakomaa.
Tutakomaa. Lakini kumbe angetakiwa kujipanga vizuri anapooa.
Mm.
Ndio maana nimesema sentensi ngumu kidogo.
Mm.
Nikasema ninapomuuliza mtu kwamba namuuliza kijana sasa, kwa hiyo umemwona huyu kwamba unaweza kuishi naye mpaka kifo?
Mm.
Unajua ni swali gumu.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu kimsingi vijana wengi huwa wanafikiri wanafahamiana.
Ndio.
Sasa mimi nimeshamuelewa yule binti, nafahamu tabia zake, namfahamu fika.
Mm.
Nimewahi kumwambia kijana mmoja nikasema hujawahi mfahamu. Nani anakuambia unaweza kumfahamu binti fika ambaye hata hujaanza kuishi naye? Hayuko nyumbani mwako.
Mm.
Nikasema hivi, katika maisha ya ujana, binti naye ni kama paka. Paka ambaye anaficha. Kwanza paka kama akikaa hivi, huwezi kujua kama na kucha zinaweza kukuparua.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye maisha ya ujana. Hata vijana ndivyo wanavyofanya.
Sawa sawa. Mm.
Anaficha zile kucha kabisa, unaona kama yani huyu kijana nikiolewa ni kama malaika hivi.
Mm.
Yani vile anavyokusifia, vile anavyosifia uumbaji na sura yako, alafu anakuambia hakuna mwingine duniani sijawahi ona.
Kama wewe.
Yani anasema yani sijawahi ona, kana kwamba ameona watu wa dunia yote.
Yeah.
Yani kabisa unaona kabisa mpaka unajua wakati mwingine mpaka unamezwa, unaona hivi kweli amesema kweli.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini mama, sasa hivi kuna katabia. Vijana wa kiume sasa hivi walio wengi wanatamani pia kuna hiyo kupata labda mama ambaye tayari ana maisha yake na vitu vingine vya namna hiyo.
Mm-hmm.
Wakati pia kijana wa kike yeye anatamani kumpata mwanaume ambaye ana kila kitu, ana nyumba, ana magari, ana fedha.
Ndio, ndio.
Hayo yanaweza kuwa ni sababu ya pengine kuchangia mvurugano kwenye ndoa.
Ah, sawa. Umesema kitu kizuri sana. Kwenye maisha ya sasa, maisha ya sasa yamekuwa magumu kwa sababu wakati mwingine changamoto za ndoa pia zinatokea kwa sababu ya hili unalosema kwamba mwanaume siku hizi, saa hizi kizazi hiki, wanaume nao wanasema yani angalau nioe mwanamke ambaye yani ana kipato kizuri,
Sisi hapa
Mm.
anaweza hata mimi nikitulia pochi haisemi kitu, mke wangu anaendelea.
Mm.
Lakini pia na wanawake nao ndio wanafikiri hivyo. Ingawaje sasa naona kuna tofauti kidogo zamani na sasa.
ndio.
Zamani sisi wanawake tulipokuwa tunaolewa, mara nyingi sana tulihisi kwamba tukiolewa tunakwenda kutunzwa. Ukiolewa nahisi nitakwenda kutunzwa, kuvalishwa. Ni kama vile, yani ni kama vile wazazi wangu wamejikomboa, kwa hiyo sasa ninakwenda kulelewa mahali fulani. Zamani ndivyo ilivyokuwa.
Yeah.
Lakini kwa sasa wanawake pia wameanza kuchangamka kujua kwamba hivi ninapoolewa sasa ninakwenda kubeba majukumu, sio kama vile zamani sisi tulivyofikiri. Lakini sasa ninachokiona mimi cha ajabu saizi ni hiki cha wanaume. Mtu anaitwa mwanaume, mtoto wa kiume anaoa, halafu anategemea, anataka akapate mwanamke ambaye anaweza kumtunza, mwanamke anayeweza kubeba maisha yake. Hiki mimi naona ni kinyume kabisa cha Biblia.
Ndio. Okay.
Yeah, ni kweli. Na hapo hapo labda kwenye kuongezea kwenye swali alilosema mwenzangu, unajua mama, zamani nyie wakati mnaondoka nyumbani, mkiondoka nyumbani kwa wazazi, yani tayari unaenda kuwa na mji wako.
Ndio.
Lakini kwa takwimu za sasa hizi zinaonyesha kwamba kwenye kizazi chetu hiki kuna mageto, yani nyumba za wanawake wengi sana.
Ndio.
Yani wanawake wengi ndo wanaongoza kupanga mijini na wanaongoza kuishi mijini, hawaishi na wanatoka kwenye familia zao wanaenda kuishi mjini, na huko maisha sasa ndo yanapokuwepo hivyo shagalabaga, yani ndo unaweza kukuta hapo kuna changamoto, huenda kana anatoka na mwanaume wa mtu au ndo unakuta anafanya vitu ambavyo tayari kimaadili sio vya kimsingi, na unaweza ukakuta mwisho wa siku anakuja kuingia kwenye ndoa ni kutokana na ugumu wa maisha aliyoyapitia au na imemlazimu ampende mtu kutokana na swala la kipato.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Hii inawezekana.
Kipato chake, yes, ndio.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli kwenye mazingira ya sasa, kwanza zamani ilikuwa ni mwiko, binti anapangaje nyumba, anawezaje kuishi peke yake?
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa sababu kwanza mimi nakumbuka hata enzi zile tukiwa wasichana hivi, unaona kabisa hivi kwamba mimi msichana naweza nikakaa peke yangu.
Mm.
Nakaaje kwani peke yangu?
Mm.
Lakini sasa jinsi maisha yanavyoendelea, manake ni mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Binti unaona anasema nimeona nikapange. Kwa hiyo anapanga, anaanza kwenda kukaa huko.
Sawa sawa. Kuna mdau mama ameuliza hapa, anasema yeye anaomba kufahamu jambo. Kwa nini mwanaume anasisitiza zaidi kuwa vizuri kiuchumi wakati huo mwanamke inaonekana ni sawa tu hata kutokuwa mjasiriamali, kwani majukumu ya kwenye ndoa ni ya mwanaume tu?
Hapana. Yaani tukiangalia sasa, nilitaka niseme kitu ambacho kilikuwa kinafuata kwenye kusudi, lakini kitu kinasema kujua nafasi yako.
Mm.
Yaani maana yake ni kwamba ukisha kulifahamu kusudi la Mungu, sasa unapoingia kwenye ndoa lazima ujue sasa, mimi kama kijana wa kiume nafasi yangu mimi ninapoingia kwenye ndoa ni nafasi ipi?
Ah, okay. Yes. Ndio.
Mm.
Lakini kama ni binti, mimi kwenye ndoa nafasi yangu kibiblia, lakini kwa maandiko matakatifu nafasi ya mimi ni ipi?
Mm. Hata katika kwenye Quran tukufu. Nafasi ya mwanaume.
Nafasi yangu ni ipi?
Mm.
Nafasi yangu ni ipi? Kwa hiyo swali lake ni zuri tu kwamba hata ukisoma kwenye maandiko unaona kabisa, yani unaiona nafasi ya mwanaume ni ya pekee na nafasi ya mwanamke ni ya pekee. Kwanza mwanaume mwenyewe, mwanaume ndiye kizazi.
Sawa, ndio.
Mm.
Mwanaume ndiye kizazi. Kwa lugha nyingine ningeweza kusema mwanaume ndiye mbegu.
Mm. Kwa Waislamu wanasema shabab au rijal.
Ndio, ndio.
Ni kizazi, na ndio maana hata tukisoma maandiko matakatifu tutasikia kizazi cha Ibrahim, kizazi cha Ayubu, kizazi cha Yakobo. Yaani kizazi kinatamkwa, mtu anaitwa mwanaume. Na kwa hiyo popote kizazi kikiharibika, yani maana yake wewe mwanangu hapo na watoto, kizazi chako kikuwa cha ovyo, wa
Okay.
Mm.
kwanza kukuangalia ni wewe.
Eh, kweli mama.
Ni wewe ndio kizazi.
Mm.
Ni wewe ndio kizazi. Kwa hiyo lazima mwanaume ana nafasi ya pekee, nafasi ya pekee, nafasi ya kwanza.